Sasa leo ni mwaka mpya na mambo mapya. Tumeweza kuanza mwaka vizuri kabisa, tumeweza kuanza mwaka kiaina nyingine kabisa. Leo ni tarehe 2 ya Januari hapa, siku ya Jumatatu kabisa, na jana ilikuwa ni siku ya Jumapili ambapo ndio tulikuwa tumeuanza ule mwaka wa 2023 baada ya kuimaliza ile 2022 kivingine zaidi. Sasa kuna mengi ambayo yaliweza kutokea huku nyuma, mengi yaliweza kuzungumzwa huku nyuma kuhusiana na baadhi ya wasanii, lakini pia tukizungumzia mwaka 2022, lebo ambayo ilipitia mambo magumu sana tunaizungumzia, hatuwezi kuisahau ama kuitaja Konde Gang kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu ulikuwa ni mwaka ambao katika record label hii kulikuwa kuna vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea na watu walikuwa wanashangazwa kutokana na vitu ambavyo vilivyokuwa vikiendelea katika record label hiyo ya Konde Gang Music Worldwide. Sasa tuliona Country Boy aliweza kujiengua kwenye record label hiyo, lakini pia Chidi na Kili nao pia walifuata kutoka kwenye hiyo record label, lakini pia Anjella kulikuwa kunasikika maneno mengi sana yakizungumzika, kila mtu alikuwa akizungumza la kwake, kila mtu alikuwa ana lile ambalo la moyoni la kulitoa. Wengi walikuwa wanasema kwamba kuna mambo ambayo yaliweza kutokea, lakini pia hatujawahi kusikia chochote kuhusiana na Anjella yeye mwenyewe kuzungumza lolote ama Konde Gang wenyewe kuzungumza lolote. Lakini nikipita leo kwenye ukurasa wa Anjella unaweza ukakutana na posti ambayo Anjella ameweza kuiposti na kuaga record label yake hiyo ya ambayo ilikuwa ikisimamia kazi zake na kuwatakia heri za fanaka na mafanikio mema sana. Sasa tukumbushane kidogo, turudi nyuma. Posti ya mwisho ambayo Anjella aliposti ilikuwa ni tarehe 3 Oktoba 2022, ndio posti yake ya mwisho ambayo aliweza kuipost na aliandika tu Queen. Aliposti picha yake then aliandika Queen. Sasa hii ndio posti yake ya mwisho ambayo aliweza kuiposti mwaka jana, lakini leo mwaka 2022 Anjella amekuja kitofauti na ametujuza jambo kuhusiana kati yake yeye pamoja na management yake ya Konde Gang ambayo ilikuwa ikisimamia kazi zake. Sasa Anjella ameweza kuiposti moja ya logo ambayo ni inatumika kwenye record label hiyo ya Konde Gang, then akaambatanisha na ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: kwa heri Konde Gang na asante. Then akaambatanisha na kimoji cha kushukuru kwa sababu ni mengi sana ambayo aliweza kufanyiwa pale pale Konde Gang kipindi ambapo yupo kwenye record label hiyo. Kuna mengi ambayo aliweza kufanyiwa, sherehe za hapa na pale tuliziona, lakini pia collaboration ambazo aliweza kufanya na bosi wake ambaye alikuwa ni Harmonize tuliziona pia, ziliweza kumfikisha sehemu moja na watu wakamjua Anjella ni nani, sawa? Lakini sasa Anjella ameweza kutoa kwa heri na ameweza kushukuru kwa vitu ambavyo wameweza kumfanyia Konde Gang. Kwa hiyo kwa hili ambalo Anjella ameweza kutupostia kupitia ukurasa wake wa Instagram, anatuthibitishia kwamba yeye na Konde Gang hivi sasa tayari wameweza kumalizana, wameweza kusign out kwa sababu kila mtu ataendelea na mbinge zake zingine. Sasa hatuelewi ni nani ambaye atakuwa anasimamia kazi za Anjella mpaka hivi sasa, lakini pia ukipita kwenye bio yake unaona pale anasema kwamba Anjella TZ Music Band, afa akasema bookings anjella@gmail.com. Kwa hiyo ukimtaka Anjella unaweza kumtafuta kwenye website yake na ukampata. Kwa hiyo sio kumtafuta tena mtu mwingine kama hapo zamani tunapofahamu kwamba tulikuwa tukimhitaji Anjella labda kwenda kwenye show lazima uonane na management ya Konde Gang, wao ndo atakupa mlongo mzima. Kwa hiyo kwa hivi sasa ukimhitaga huyu bibi Anjella unaweza kumtafuta yeye mwenyewe kwa bio yake jinsi ambavyo inavyojieleza. Sasa hiyo ndo posti ambayo Anjella ametuthibitishia leo kwamba yeye na Konde Gang hivi sasa wameweza kumalizana, na tumsikilize. Nilimetamani tu nimpigie Anjella simu aweze kuzungumza kuhusiana na hili, ana lipi la kuniambia. Ngoja tuone atapokea simu. Wapi maeneo?
Nipo Kimara hivi.
Oh.
Eh.
Naona wameamua kuchafua hali ya hewa sasa.
Aha. Chafua.
Hali ya hewa umeichafua tena, umeichafua hasa.
Kabisa yani, lazima ichafuke babu, imepoa.
Kwa hiyo sasa hivi mambo yote mmeyamaliza.
Eh.
Uongee hata kidogo na wewe
Ah, siwezi kufanya interview sasa hivi. Hamna bado.
bado mpaka lini? Hello Anjella, Anjella, Anjella bwana ameweza kutukimbia kwenye line kama ulivyosikia kwamba yeye amesema mji ulikuwa umepoa, kwa hiyo ameamua kuliamsha. Kwa hiyo hayo ndio yanayoendelea huko Konde Gang, lakini pia kabla ya hivyo niliona comments ambazo baadhi ya wadau walipita na kutoa comments zao kuhusiana na kile ambacho Anjella amekizungumza. Wa kwanza alikuwa ni Faidha Ali, alipita na kusema imba kwaya mdogo wangu utatoboa, then akamtag Anjella na kuweka kimoji cha kopa. Lakini pia nilimwona Mwijaku alipita na kusema did it na karibu tu Mwijaku Empire. Nikamwona mtu mwingine anaitwa Nicky Mastori alipita na kusema kwamba pole sana. Aaron Mastori alipita na kusema kila la heri Anjella na kuweka kimoji cha kopa. Huyu mwingine alisema na kusema, huyu mwingine alipita na kuandika leo ndo nimejua logo ina kasura ka Harmonize, kwamba ile logo ya Konde Gang alikuwa afahamu kwamba kama kuna sura ya Harmonize. Ukitazama ile logo vizuri kwenye chini ya K pale kwenye ile duara ambapo kuna lamani ya Afrika, kuna sura ya Harmonize iko pale kwenye ile logo. Kwa hiyo jamaa anasema yeye alikuwa afahamu kwamba kwenye ile logo pale kama kuna sura ya Harmonize. Kwa hiyo hayo ndio yanaendelea bwana kuhusiana na Anjella. Wewe msikizi wangu na lipi la kuniambia? Ambacho Anjella ameweza kukizungumza, drop a comment kule YouTube, lakini usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii. Wewe mwana Bona TV una lipi la kuniambia? Kwa sababu Anjella bwana ameonyesha kwamba ameweza kutoa shukurani na lakini pia ameweza kuiaga rasmi kabisa Konde Gang, kwa sababu mambo yalikuwa ni mengi, kila mtu alikuwa anazungumza la kwake, lakini tulikuwa hatujasikia lolote kutoka pale Konde Gang, lakini pia hatujasikia lolote kutokea kwa yeye mwenyewe msanii. Lakini Anjella ameweza kutugusia kidogo, ni kweli ameamua kuichafua hali ya hewa bwana, na hali ya hewa imeweza kuchafuka huko Instagram kutokana na kile ambacho ameweza kukiandika. So una lipi la kuniambia? Dondosha comment yako kule YouTube, lakini usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook, Twitter, huko kote tunajulikana kama Bona TV. I'm God the name, niite mwanasheria kutokea huku kwetu Uswahilini, ukiniita Vida Mswahili kule Instagram inakuwa VID zaidi. Nimepewa cheo na kuitwa VVIP sana, V mwenye V zangu nyingi sana Tanzania na Dar es Salaam kwa ujumla. Unalipi la kuniambia wewe?